Watasema yule mzinzi, watasema hayupo mahali hapa. Walimwona mama Msamaria, walimwona mama Msamaria, historia yake imebadilika. Walikuwa wanafunua gauni lake, wanashangaa ni mtu anatangaza habari. Akasema twendeni mkamwone mtu ambaye ameniambia mambo yote ya maisha yako, na majibu yote ya maisha yako, aliye na majibu yote ya maisha yako, aliye na majibu yote ya maisha yako. Walimtafuta yule mama Msamaria kwenye kituo cha magari. Mungu mgeuza mambo, Mungu mgeuza mambo, Mungu mpindua historia katika jina la Yesu. Aingie ndani ya maisha yako. Ora haba sipo saina mo. Sema piga kelele, siko hapo tena. Sipo hapo tena shetani. Sipo kwenye kituo hicho. Sipo kwenye uwanja huo. Sipo kwenye tabia hiyo. Sipo hapo. Sipo hapo. Sipo hapo. Sipo sekretari fulani, meneja, ofisa, arabashikaba. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Mtetezi wetu yu hai kwa sababu hayupo kaburini, hayupo hapo. Hata mbingu zinashuhudia, hata wanyama wanashuhudia, Yesu hayupo hapo. Tumefufuliwa pamoja naye leo. Kila nafasi iliyokufa Bwana ameifufua katika jina la Yesu. Nyanyua mkono wako juu. There is a prophetic word. Moto unatembea. Wakati moto unatembea, sema hili neno litatokea ndani ya maisha. Sema neno lolote lile la kuhama kituo. Anza kusema wakati maana moto unapita. Bwana aliniambia nitaweka moto ndani ya wanangu. Chochote watakachokitamka kwa imani kinaenda kutokea mwaka mzima na kinakuwa historia. Anza kupokea Yesu, anza kupokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Na kama Mungu ametupa kwamba ni mwaka wa ufufuo, basi tumependelewa sana, kwa sababu nguvu ya mwisho ambayo ulimwengu inaenda kushuhudia ni ufufuo wa watakatifu kwenda mbinguni. Sasa kama anafufua biashara yako, mahusiano yako, hiyo ni sehemu ndogo sana ya kuonyesha kipimo kikubwa cha nguvu ambacho orofa zitaanguka, kila kitu kitatetemeka duniani, kwa sababu watakatifu watafufuliwa baharini, milimani, mitaani, kwenye majabali, kwenye kila eneo utaona watakatifu wanaendelea na majumba yote yameangushwa angushwa huko. Usiogope. Hata hivi ulipo kwenye moyo wako walikuwepo walinzi wa kipepo kama ambao walikuwa wanasubiria kaburi la Yesu. Yamkini wanafikiri watazuia. Haleluya. Kuna pointi ya mwisho leo, siongei mambo mengi. Nilikuwa namuuliza Bwana, kwa nini ufufuo? Akasema kwa sababu wanaochagua kukaa na mimi, haijalishi ya matatizo wanayoyapitia. Akasema ni sawa na watu waliochagua kumtupa yule Midiani kwenye kaburi la Elisha. Unapochagua kutokata tamaa hata kama una hali ya kukata tamaa, unapochagua kutorudi nyuma hata kama una hali ya kukurudisha nyuma, unapochagua kumwamini hata kama una hali ya kutoamini, wewe ni kama maiti ya Midian iliyowekwa kwenye kaburi la Elisha. Wonderful enough, wanaowekwa pamoja na Yesu ni zaidi ya Elisha, sababu Elisha alimfufua yule, yeye akufufuka. Yesu anafufuka yeye na wewe unafufuka, ili hata baada ya kufufuka atembee na wewe. Yesu ni zaidi ya Elisha katika jina la Yesu. Atafufua uchumi wako na atatembea na uchumi wako. Atafufua mahusiano yako, atatembea na mahusiano yako. Atafufua afya yako na atatembea na afya yako. Elisha alimwacha yule aliyefufuka akatembea peke yake, lakini yuko ambaye anakufufua naye amefufuka. Mnaanza kutembea pamoja kwenye ushindi. Alikuwa ananipa neno zito akasema, if they are willing to obey, kama wako tayari kutii kwa njia ya imani, watazikwa pamoja nao na lazima wafufuliwe. Unapopeleka mahitaji yako, Ambayo ni kama hali imekufa. Yes, hata kanisa la Sardi mambo yetu yanakufa. Yesu aliambia una jina la kuwa hai ila umekufa. Una jina kuwa na uchumi lakini uchumi umekufa. Una jina kuwa na mahusiano lakini mahusiano yamekufa. Una jina la kuwa na heshima lakini heshima imekufa. Yes, mambo yanakufa. Sasa unapochukua kile kilichokufa ukakiweka ndani ya Yesu, ndio maana ya kaburi la Yesu. Nasema ndio maana ya kaburi la Yesu. Kazi ya kaburi ya Yesu ni kututoa katika jina la Yesu. Maana ni kaburi pekee lililo wazi ambalo linamruhusu mfu yoyote na hali yake iliyokufa atoke katika jina la Yesu. Katika Timotheo, katika Waefeso anasema ametufufua pamoja naye. Nisikilize, ni mwaka wa ufufuo. Na Bwana ameniambia vitu vya watu wako wengi watakaoamua kuwa waaminifu kwangu vinaenda kufufuka. Ni mwaka wa kuwa mshirika wa kazi za Yesu zilizo hai. Nasema kazi za Yesu zilizo hai. Kama unaamini uhai unakaa kwenye pumzi, hebu jaribu vuta pumzi, ujue ninachokisema ni kweli. Vuta, utasikia nguvu hii. Walai wasaidieni watu, utasikia kama tetemeko hapa. Yes, yes. Vuta tu, vuta. Unahitaji utumishi wenye nguvu, unahitaji mpenyo kwenye eneo fulani, wewe vuta hiyo, vuta hiyo. Kwa sababu hali ya hewa sasa hivi ni uhai wa Kristo. Ni uhai wa Kristo. Roho Mtakatifu ameshiba, amekava atmosphere hii. Ameisaturate. Ameisaturate atmosphere. Yes, yes. Endelea kuvuta, endelea kuvuta. Kuna kitu kinakuingia cha ajabu. Kama kulikuwa na ugonjwa unaondoka, nasema kinapiga. Ona, ona kinachotokea kule. Ona. Ona, Amos, pita kule nyuma. Unaona vizuri, unasema vizuri. Pita kule nyuma. Jesus. Jesus. Ona mwingine huyo hapo. Mungu anawatembelea watu kiajabu sana. Uwe mwelevu, hii siku ina nguvu kubwa sana. Ina nguvu kubwa sana. Take advantage, take advantage. Take advantage. Ona, ona, ona. Ona mambo ya ajabu yanatokea. Hiyo pumzi ya uhai inawaka moto, pumzi ya Bwana. Yule aliyekuwa anataka haribu mimba, ona anavyoondoka kwako. Yule aliyekuwa amepindisha hatima maisha yako, yule aliyekuwa amekuunganisha na mchawi, rafiki mchawi, ona anavyoondoka kwako na vitu vyake vinayuka. Yule joka, ona anavyoondoka kwako. Yule mamba, ona anavyoondoka kwako. Lile simba, ona linavyoondoka kwako. Ile kikwazo cha uchumi, yale madeni, ona, ona. Huyo hapo ya mtoto wako. Wewe hapo. Yes. Damu ya mtoto wako, damu ya mtoto wako. Pepo anayetafuta mauti ya mtoto wako. Ona kuna mchawi anashindana wakati, kuna mchawi anashindana. Lakini ona anavyopigwa, ona anavyopigwa. Anajaribu kufunika sura ya mtu, kufunika sura ya mtu, kufunika sura ya mtu. Ona nguvu ya Mungu, ona nguvu ya Mungu. Kwa sababu nuru yang'aa gizani wala giza halikuweza. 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 Giza la magonjwa, giza la mauti, giza la confusion, giza la makosa, giza la maribosia, giza la laana, giza la mizimu. Oyo, huo mzimu, huo mzimu, huo mzimu uliokuwa umekuwa mzimu wa shangao, huo mzimu wa shangazi, hizo roho za Kiislamu zilizokuwa zinafuatilia, kwa jina la Yesu Kristo, hayo majini, hayo majini, huyo Maimuna, huyo Makasa, huyo amekamata, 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 lishaka panda mabasata, heri boshira mabasa, huyo amekamatwa, huyo aliyekuwa anafanya upinde mgongo, huyo aliyekuwa anafanya kichwa kiume, huyo aliyekuwa anafanya uvimbe utokee chini ya kitovu, ara mabasata pa, huyo aliyekuwa amefunga mikono isizalishe, huyo aliyekuwa amekaa kwenye masikio usisikie neno na kuamini, huyo ambaye alikuwa ameshindilia moyo unasikia moyo mzito, fire, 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 kwa jina la Yesu. Nguvu ya ajabu inapita. Ona mpaka kule nyuma inapita. Yesu yuko kazini, sio mimi jamani. Yesu yuko kazini. Yesu neema pokea. Yesu yuko kazini kwa jina la Yesu. Amani pokea mahali ulipo. Pokea katika jina la Yesu. Ora makasata. Pokea ribo sita pa. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea rebo shina mamanda mabeso. Penda baba kasata. Penda baba sita kwa ya bosa. Njoo, njoo, njoo. Lucy yuko wapi? Yuko wapi Lucy? Kwa jina la Yesu Kristo. Unajua kuna kitu kinapita kwenye matumbo ya watu. Nadhani mwite mpendo wangu hapa. Yes, nyanyua mikono yako tu. Kuna kitu kinapita kwenye matumbo. Kuna nguvu inapita Mungu kwenye matumbo.
Kuna tumbo limefungwa kwa jina la Yesu Kristo, linafunguka katika jina la Yesu, liwe hai kuzaa kuanzia leo, na alitadondosha mimba katika jina la Yesu, alitadondosha mimba kwa jina la Yesu. Ikashinda mwanana baba sasa twende bekefosa, nguvu inapita. Bwana yupo kuwakomboa leo. Hiyo nguvu inapita tumboni, vuta tu hewa, vuta hewa. Kuna mtu macho yake kama nasema katika Ezekiel, nitawatoa kwenye makaburi yenu. Yesu, natoka kaburi yenu. Yesu. Nguvu ya kutoka, nguvu ya kutoka. Banda baba sakapa, rebo shida baba ndabesa. Hiyo kaburi lako ya kichawi, hiyo kaburi lako ya mizimu linapasuka, linakuachia, linakuachia. Huo urithi mbaya unatengwa nao, be disconnected. Huyo kakako mlevi huyo, huyo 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 huyo. Pepo ulevi anamwachia kwa jina la Yesu. Anamwachia. Yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Roho. Yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Roho. Yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Roho. Yanawezekana, yote yanawezekana, yanawezekana, alipo Roho. Yanawezekana, yote yanawezekana. Oh, Rababasira, Ribo Basike Ribo, Inamama Roho, Hallelujah. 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 Yes. Ukiwa umenyanyua mikono yako juu, nikwambie kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ya kwamba yote yanawezekana. Roho wa Mungu anawaita watu waliokuwa na vifungo vya ajabu, ni pamoja na vifungo nilivyosema kwa habari ya mlevi. Ulikuwa na kesi ilikupata ukawa kama kichaa mdogo. Ulikuwa na kesi ikakufanya hata fahamu yako iharibike. Siri ya upako wa ufufuo ni kuua. Mungu anaenda kuiua hiyo kesi, haitakuwepo tena. Alikuwa ananiambia ninaenda kujifunua kwa wanangu kiasi kwamba ni kama hawatakuwa wamewahi kutembea kwenye matatizo haya. Ukiwa unamwamini Mungu na unataka hiyo kesi isiwe tena historia ya maisha yako, please can you come to him? Unaweza ukaja kwake. He is able. Anaweza Yesu. Anaweza Mwokozi wangu. Anaweza. Amini tu. Anaweza, haijalishi napitia kitu gani. Anaweza. Anaweza. Anaweza.
Masata.
Acha tu, acha.
Fire.
Acha.
Touch. Touch. Panda back. Yes. Touch the mighty. Touch. Tora Mesia. Panda reko fosia. Touch. Yes, mama yangu, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Pokea mguso wake katika jina la Yesu. Moto wa Kristo. Touch. Touch. Kwa jina la Yesu, Bwana akuguse kwa Fire. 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 Yes, the Almighty touch. Fire. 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 Kwa jina la Yesu. Touch. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Napita karibu hapa, moto na Kristo. Moto na Kristo. Fire. Fire. Kwa jina la Yesu. Nguvu ya damu ya Kristo. Ona. Ona Bwana anagusa watu wake. There is power. Bwana akuinue wewe. Kwa jina la Yesu. Fire. Yes. Fire. Bwana akuinue. Para boshita. Ila kwa sasa. Fire. Yes. Mnyanyue. Haraka. Para boshita. Touch. Fire of the Holy Ghost. Touch. The mighty name. Mlete amefunga. Rika shingo. Enyi machimu baba machimu. Mlete. Yes, simlimzuia, mlizuia muda mrefu. Shika hiyo. Kanda graba isete baba. Fire. Nyanyua tena, nyanyua. Ira besa. Nyanyuka sasa rudi. Nyuka rudi. Yes, simlimzuia. Yesu wangu ana nguvu. Najua kwamba Yesu wangu ni mweza. Yes. Wote wafungwa. Wafungwa wote watarejea kwa Bwana. Anasema aliyetiwa aibu asirudi na aibu yake. Katika jina la Yesu. Manda blessed, mlete mbele. Mwachie. Aliyetiwa aibu, nyanyua haraka. Nyanyua kamanda. Kesha kuruhu. Neema ya Mungu ianze kufanya kazi kwa jina la Yesu. Mwachie. Achia tumbo hili. Achia kifua hiki. Mamlaka jina la Yesu Kristo. Fire! Kamati moto. Kila kifungo, kila nini. Shika kwa jina la Yesu. Mamlaka jina la Yesu. Mamlaka jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Mlete haraka. Kama Maseko brete pe mandara, nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Aliyetiwa aibu, aliyetiwa haya asirejee. Nyanyua tena. Fire katika jina la Yesu Kristo. Yes. Lazima atoke, sema mlingo wa hifadhi. Fire katika jina la Yesu. Mwachie. Haraka, haraka kwa jina la Yesu. Nyanyua tena, nyanyua. Katapa. Napenda pepo wenye viburi.
Yes. Mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Nyanyua tena. Katika jina la Yesu Kristo. Lazima mwachie leo. Hakuja bure huyu, nimewambia. Hakuja bure. Holy Ghost. Fire. Yes. Toka mwachie. Mwachie, mwachie. Kanda brebo sita. Nipe mkono huku ndani. Nipe mkono. Nipe mkono. Nipe mkono. Leta. Si mlimficha huyu mpendo wangu? Eh? Niangalie huku. Mlimweka wapi? Mlimweka wapi? Salimisha kwenye uwepo wa Mungu. Hapa. Cha. Wamemhifadhi zaidi ya miezi kama 9. Walikuwa wanamzuia asije hapa. Sasa mmeona moto leo? Mmeona moto leo? Mmemwona Yesu huyu? Mmemwona aliyefufuka? Mmemwona aliyeshinda kwa ajili ya wanadamu?